Poleni sana. I'm very sorry. I'm very sorry. Members, I'm very sorry. Jacaranda, nimekujia power. Nimekujia power. Sababu pia Jeevanjee tunaona hapa mmeku overpower. Na mimi nasikia watu wanatafuta power. Si nikakujia nini? Power. Nimekujia power. Mr. Speaker, naheshimu hiki kikao ndio maana hata nikatoa hiyo kofia. Wacha niende kwa mada mbili peke yake. Sababu my friend, nikiwa speaker saa ingine siongeangi. Na juzi pia nilikukaribisha. So mi wacha niende direct kwa hizi mada zenye ziko na mambo inachemka. Ya kwanza ni ya boundaries. Mimi kusema ukweli, I support boundary review. Sababu kuna constituencies ziko overpopulated. Kama Ruiru, Embakasi Central, ward kama ya Mihango iko overpopulated. Inafaa igawanyishwe, watu waongezeke pale. Ruiru haiwezi kuwa iko na watu wote. Yetu na MP ni mmoja. Tunataka tunakusanya Wakikuyu kwa flat kama 10, hiyo ni constituency. Wengine flat kama 10, hiyo constituency. Ruiru ikuwe na constituency kama 10. Nikitaka hapo, wacha niongee. Na nimetoa kofia chama ya, nimepewa 5 minutes na nimebakisha dakika 4. So naweza sema tu DCP na niwe mkono dakika 4 mpaka ziishe. My friend, iko kwa floor. Hizi by elections zenye zimefanyika. My friend, kama United Opposition, the only serious people here is DCP. Yenye kofia mnanilazimisha hapa nitoe.
Hata niachia hiyo ni
My friend, DCP imechukua viti za MCA mpaka kwa Masai. Hii hamuna TV ama nini?
Imeisha moto.
My friend, DCP is the only serious candidate.
Imeisha betri.
Na mimi, my party leader Rigathi Gachagua, I want to thank you. Sababu since 1926 hatujaipata chama ambayo ni ya mlima. Tulikuwa na chama ilikuwa KCA 1926 mpaka 1940s.
true.
Hii ndio ya kwanza yenye imetupea political identity. Na mimi sio wapi nikisema hapa. Naona jamaa moja hapa anadesha duthi, anajifanya ni wa DCP na anaongea maneno sege mnege. Mimi ndiye padri mkuu wa DCP. My friend, DCP ni chama ya Kikuyu na tunasema hivi, ukuje kwa hiyo chama yetu uongee maneno yenu ndani yetu. Hatuna maneno ingine. Hatubagui, lakini kwanza tuone chama. Hata sisi tukuwe na chama yetu. Hatuna football team. Hatuna Murang'a iko chini.
Murang'a Seal, Murang'a Seal.
Hao akikuwa Murang'a hawezi form team. Sasa sisi timu yetu ni DCP. Hapo ndio tuko na hapo ndio tuko. Na sasa mimi nikimalizia, Bwana Speaker, nataka kushukuru sana watu wa Kisii. Venye niliona my party leader amesimama juu ya gari, amefurahi, amecheka, amerudi kama kijana. Sisi uchumi wetu iliinuka hiyo siku. Mimi niliuza melon zikaisha na kulikuwa kunanyesha. Nikatoka hapo nikauza dawa mende zikaisha. Nikaenda Gikomba, watu wakaniambia mmeuza bel 10 10 10, sababu kiongozi wetu bora amefurahi. Nikaingia kwa hoteli nikapata imeandikwa ati Ruto afinywa na Gachagua. Nikakula chakula 500. Sasa my friend, sisi kama jamii hatutaki madoadoa. Na nataka niseme yenye analeta hapa siasa ya mtu kama sijui Ndindi Nyoro. We don't allow political watermelons in Mount Kenya. Kama hushiki masikio, my friend, hata simama Kericho. Sawa, mimi ni speaker, ni mwanasiasa.
Focus bwana, focus. Tafuta rent, kurent nyumba.
Nawania kiti ya MCA Nyeri Ward, Nyeri, Iriaini Ward. Na party leader ni my party leader Rigathi Gachagua.
Asubuhi utashinda.
Huyo ndio padri mkuu. Huyo ndio padri wangu mkuu. Na mimi Jacaranda nawashukuru sana. Mmenipea power na nimeireceive. Sijui niongee kuhusu Homa Bay Oyugis.
For member of parliament, please. For me, honor, comrade power. Mr. Speaker, Mr. Speaker, I defend him. Before I inform, I defend him. There is no way the House can compel you to inform a member to remove the cap. That is a regalia. And that's why we saw Olekana Ledama.
Alikuja in Masai regalia. Alikuja akivaa ile, unaweza kuja na kala in parliament. So why can you defend the member?
Are you informing the speaker or you informing us?
Please give him his
No. Hiyo ni kofia ya chama mweshi. Hiyo ni ya chama. Hii si kama yako. Hiyo ni ya chama.
Number two.
Hiyo sio normal. Sasa hii inasema hainisaidie APF.
Number two.
Hii ni ya chama.
Oh, sorry.
Kama ni kofia ya huyu sawa. Hii si ya chama.
Thank you. I emphasize in this thing. In fact, number one, I like your being called speaker because you know how to moderate the debate. Number two, to control the tempo. Let me inform the house. And I inquire, what is the bone of contention? I inquire. Mr. Speaker, protect the member of the floor through your prerogative. May the member return his regalia, Mr. Speaker. I rest my case. Viva.
Thank you. Mzima.
Rudia, rudia.
Kwa sababu hii ni weekdays.
Atakubali tu kizunguka.
Unaweza angalia population ni weekdays. Sasa tuulize weekend kuna kuanga aje? Jambo la pili, watu wa Jeevanjee kuna wakati walikuwa wanataka kung'ang'ana na sisi, wanajiita hao ndio wakubwa. Sasa waambie wako na miaka 50 kufikisha population kama hii. Miaka 50.
Imefika.
So haya. Naanza upya.
Yeah.
Na dakika ni 3.
Speaker.
Mr. Speaker, nataka nianze na makamu wa mkamu. Huyu jamaa anapewa platform, anasema Babu Owino ako one term juu bibi yake mwenye analala na yeye ni Mkikuyu. Anasema Orengo ako one term juu bibi yake ni Mkikuyu. Alafu anaongeza na uongo zaidi, ati Sifuna ako one term juu bibi yake ni Mkikuyu na Sifuna bibi yake ni Mluhya. Mtu kama huyo, hao si ni watu wa Mathare? Kwani anataka mimi kusema mimi niko one term juu mama yangu ni Mkikuyu? Huyo ni ukora. Hiyo siasa ilipita wakati kitambo sana. Sasa hii tuko one term juu ya uchumi. Hatuko one term juu ya bibi ya mtu, hatuko one term juu mara wewe unasikia nini? Uchumi ya maisha. Kama leo ni Friday, na hapa mko watu 4000, naona hamjaenda kazi. Na leo ni Friday. Kwani nyinyi mnaenda kazi siku gani? Ndio. Unapata mtu ako hapa, najua kwa watu, ngoja tu, najua kwa watu wa 4000, maybe wako 1000, watu 1000 wako self employed kivyao.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, correction. Mr. Speaker, correction.
Hiyo nayo iko sawa. Lakini watu 3000 saizi mimi ni kati yao 3000, tuko tu hapa tumeshinda hapa.
Mr. Speaker, you are wise.
Na hii ndio kazi yetu, mimi nimeingia kazi.
Order, order.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, when you are a civil servant, constitutionally, 2010, the tenet of the Constitution dictates that for you to be an employee of the government, you have to work 8 hours from saa 2 mpaka saa 11.
11. Correct.
Then you have 1 hour of lunch. What is the time, Mr. Speaker? Look at the time.
Hawa ni watu wa 8 hours.
Is he on order to dictate us, Mr. Speaker?
Haya.
What is the time?
Mr.
Look at the time, Mr.
Speaker.
Speaker.
Yes.
He said that we are jobless. He said we are jobless.
Swali.
Yes.
Tunatusiwa, Mr.
Asante sana.
Speaker.
Civil Servant Act. Civil Servant Act.
Asante sana.
Tunatusiwa swali.
Yes.
Pika swali moja.
Tunatusiwa.
Pika swali moja.
Ah, no.
Swali moja.
Ah, Speaker.
Look at the penal code, Mr. Speaker.
Haya.
Civil Servant Act.
Haya, endelea.
Mr. Speaker, I withdraw.
Ana withdraw watu wamepewa kazi.
Haya, Mr. Speaker, I withdraw. Watu wa 8 hours. Pole, watu wa 8 hours poleni. Wewe ni mtu wa 8 hours. Lakini wacha nitetee wale ambaye hawana. Unasikia? Mimi nikaongea naguza wale ambao hawana kazi. Kama mimi ni moja yao. Umesikia? So mimi haja nitetee wenye sisi tunateseka. Na Mr. Speaker, mimi hakuna mwenye ananikasirisha kama huyu makamu wa makamu. Na ni Mjaluo mwenzangu. Unasikia, Mr. Speaker? Ndio maana tunasema, Mr. Speaker, sisi tukiomba Mungu wetu ambaye saa hizi mimi Mungu wangu ni Sifuna wa hii dunia hapa. Hiyo ndio pale niko. Na huyu Sifuna, Babu Owino, Orengo, hao ndio wenye watafanya tusikie vizuri kwa hii maisha.
Sasa hivi William Ruto sasa changanyikiwa. Ajui aanze na wapi? Ule Oburu ambaye alikuwa anategemea na Wanga, kama huyo Wanga anasifu Ruto na deputy wake ana resign. Deputy ya Wanga ame resign. So huyo Wanga anataka pewe nini?
Hakuna.
Kama yeye mwenyewe ni gavana, deputy wake ana resign, yeye anataka nini?
Bwana Speaker, point of information.
Si deputy ya Wanga resign?
Point of information.
Sasa Mr.
Point of information.
Speaker, anataka kuinform nini na ule ame resign?
Please, please. It is within his jurisdictional and constitutional right to resign. Nobody coerced him.
Haya, Mr. Speaker, hata hii bunge unafaa uweke grade unafaa kuja hapa. Watu wengine kizungu kubwa na barua hapa.
Mr. Speaker. Your number here. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Wait, continue, continue.
Okay, sawa, sawa, sawa.
We are protected.
Haya, so Mr.
One minute.
Speaker, mimi nasema hivi.
One minute. One minute.
Tafadhali watu wa Kisumu, watu wako na freedom ya kutembea mahali wanataka. Nikisikia kuna MP mwingine pale, former MP, anasema team Babu Owino, team Sifuna wakikanyaga Kisumu wataona cha mtema kuni. Hapo ndio tunakuja tuone cha mtema kuni. Tunakuja na nyinyi. Ile makuni kuje, makuni kuje hapo cha mtema tupatane hapo. Hapo katikati. Na hiyo na tuogopi. Speaker, hiyo na tuogopi. Na kama kuna wenye wametuma Mr. Speaker. Mr. Speaker, unajua, waje niseme si watu wote. Mr. Speaker, percentage, Speaker protect please. Mr. Speaker. Haya, percentage ya wenye wanaona, percentage ya watu wetu. Haya tu niongelee watu wetu Wajaluo, si Wajaluo wote Mr. Speaker. Unajua Mjaluo ni ule mwenye anaomba Mungu, bariki nyumba yetu. Tunateseka Mungu, hata sisi familia yetu bariki. Mungu akimbariki na pesa, baadaye huyu ndio anasema hakuna dunia nyingine, hii ndio dunia, hii ndio dunia. Si hiyo ni Mjaluo. So Mr. Speaker, tuache kusumbua watu. Tukue kwa hii gari ya one time tuende nayo hadi mwisho. Mr. Speaker, wewe una support two term, tuko na wewe hapa. Ni nini unasema kuna nao two term?